Yes, ujambo mtazamaji wa UhondoTV popote pale ulipo. Mimi naitwa Aidan Jeremia, lengo langu ni kuweza kuleta taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zinapatikana ndani ya UhondoTV, Uhondo Michezoni. Sasa moja kati ya big story town au story ambayo imeonekana kuwa gumzo sana sana ni kuhusiana na tukio kubwa au matukio tofauti tofauti ambayo yameweza kutokea kwenye mchezo mkubwa wa NBC Premier League, Simba Sports Club ambao walikuwa wanakaribishwa na Singida Black Stars, na mchezo umetamatika kwa klabu ya Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi mnono wa goli 2-1. Magoli ya Simba Sports Club yakifungwa na Oula kipindi cha kwanza, lakini pia goli la Simba Sports Club la kuweza kuisaidia timu kuweza kupata alama tatu au ushindi wa point tatu ni Elie Mpanzu Kibisawala. Sasa wadau mbalimbali wa soka, wanachama mbalimbali wa Simba, wanachama mbalimbali wa vilabu mbalimbali, lakini pia wachambuzi wengi wa habari za kimichezo wameonekana kuzungumza kulingana na kile kitu ambacho kilitokea. Lakini story ambayo imeonekana ku make headlines kwa kiasi kubwa ni kulingana na kile kitu ambacho wapo ambao wanasema kwamba Singida wamenyimwa penalty, wapo ambao wanasema kwamba haikuwa penalty. Sasa Aidan Jeremia kupitia UhondoTV nimeona niweze kutoa uchambuzi au ufafanuzi kulingana na kile kitu ambacho kimetokea. Of course kuna two different moments kwenye penalty box ya Simba Sports Club, especially au hususan kulingana na kile kitu ambacho walikuwa wanapelekewa ile shinikizo ya ushambuliaji kwenye eneo la final set kwenye Singida Black Stars. Unamzungumzia mtu kama Guede pia Elvis Rupia, Lianga pia kwenye eneo la final set. Ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa dangerous sana, walikuwa wasumbufu sana na walikuwa wanajaribu kutengeneza kama uimara zaidi kuweza kupata magoli katika upande wa Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa ile tukio la Yusuf Kagoma, kwangu mimi naweza nikasema kwamba yes, unaangalia first touch amepokea vibaya mpira, lakini pia amepiga pass fiongo na mchezaji wa Singida Black Stars kwenye penalty box ya Simba Sports Club, Yusuf Kagoma, namna ambavyo ameweza kufanya ile slide, good tackling kwa kiasi kikubwa kwenye penalty box sasa ya Simba Sports Club. Of course tunafahamu kwamba ni makosa ambayo yanakuwepo kwa walinzi mbalimbali, lakini pia Yusuf Kagoma kwangu mimi naweza nikampongeza. Kwa hiyo kwa ile tukio la kwanza sio penalty ya Yusuf Kagoma, lakini ukirejea kwenye ile tukio la pili la goalkeeper Simba Sports Club Kasari na mchezaji wa Singida Black Stars kwenye engo ya mwisho kabisa, mpira unakuja anaupangua, lakini pia inakuja kama second ball, anauwai lakini anaukosa na anaweza kunyaka ile miguu ya mchezaji na viatu vya mchezaji Singida Black Stars. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba it was a clear offside. Kwa hiyo it was a clear goal, it was a clear penalty. Kwa hiyo ile moment ya kwanza Yusuf Kagoma sio penalty, lakini pia moment ya pili ya Kaisari ambao ni goalkeeper Simba Sports Club, hicho ndio kitu ambacho watu wengi wameonekana kukizungumza zaidi. Kwa hiyo hapo naweza nikasema kwamba ilikuwa ni penalty. Lakini pia na waamuzi na wenyewe kuna madhaifu ambayo wanakuwa nayo, makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo hauwezi wakafanikiwa kwa kina zaidi. Yes, hapa ni UhondoTV. Mimi naitwa Aidan Jeremiah.